Karibu tena katika channel ya Kim Tino la Diva, na leo nataka nikufundishe jinsi ya kuficha status zako. Labda kuna watu wanataka wasione au kundi la watu fulani waone na wengine wasione. Ni rahisi sana, unaweza ukatumia application ya WhatsApp, aidha unatumia APK hizi, kwa mfano GB WhatsApp, Forward WhatsApp na nyinginezo nyingi, lakini kwa mimi natumia GB WhatsApp. Lakini unaweza ukahide status zako ukiwa unatumia WhatsApp ya aina yoyote. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya, unaenda katika GB WhatsApp, katika WhatsApp, yani katika hiyo app yako. Kisha kuja kama hivi, utaenda katika status, utabonyeza hiyo option ya juu huku, chagua status private. Itakuja machaguo matatu. Kuna hili chaguo la kwanza my contacts, ambapo ukiweka hapa maana yake watu wote ambao wapo katika simu yako wanaruhusiwa kuona status zako. Na ukichagua my contact except hapa, yani unachagua watu ambao sitaki waone, watu ambao hautaki waone. Unaweza ukamchagua huyu, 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 huyu. Ukishamaliza hapo, labda tuseme nimechagua wote. Ukishamaliza una apply hii tiki hapa pembeni, na tayari utakuwa umesha wahide hao watu ambao umewachagua na watu waweza kuona status zako. Kuna hii sehemu nyingine ya mwisho hapa ambayo ni ya tatu, wanakuambia only share with, kwamba katika status ambayo utakuwa unataka kuweka kwa muda huo unataka kina nani waone. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utachagua hao watu ambao unataka waone. Umeona? Kwa utachagua hapa maybe hawa, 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 hawa. Ukishamaliza una apply hii tiki hapa. Mpaka hapo tayari utakuwa umeshachagua watu ambao unataka waone status zako, na utabonyeza done, kazi itakuwa imekwisha. Kama bado hujasubscribe channel hii ya Kim Tino la Diva, basi nakusihi subscribe sasa hivi ili uendelee kupata video nyingi za mafunzo mbalimbali ya kutumia application za smartphone pamoja na website mbalimbali. Mimi naitwa Kim Tino la Diva, unaweza ukanifollow katika Instagram yangu natumia Kim Tino la Diva underscore. Utakuwa unatisha sana. Kwa leo naomba tuishie hapo, tukutane wakati mwingine.